Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe tena kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tafadhali tufuate huko. Tumeona Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni Samia, tukishirikiana tutafanya mengi, aipongeza EOTF kuwawezesha wanawake vijana, wabunge wa msifu kwa ujasiri ubunifu. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili. Serikali kusamehe kodi kukuza biashara, habari katika ukurasa wa 4. Mahakama yaamuru Mdee wenzake wabaki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Misri yafanya kweli maonesho Sabasaba, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Tanzania yapata ajira 10 EAC, habari katika ukurasa wa 3. Jaji Warioba ataka mchakato wa katiba uzingatie ya wananchi, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Ajali ya ua sita wakiwemo askari watatu JWTZ, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumanne leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Warioba, katiba irudi kwa wananchi, asema wasomi wanasahau, wataka viongozi wakubali katiba itokane na maoni ya wananchi, akemea vitendo vya ukanda, uchifu, ukabila. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika tamu chungu ya chumvi mwilini, habari katika ukurasa wa 24. Samia asema ana Mkapa alimshawishi kuingia siasa, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Salio kwenye simu, mtu akifa kutungiwa sheria, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Pingamizi kina Mdee kusikilizwa kesho, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele Jumanne ya leo ni wabunge wafunguka utendaji wa Samia, waanika maeneo ya maono mazuri bajeti 2022-2023, wampongeza kwa kuitendea haki diplomasia ya uchumi, wagusa mafanikio kila kona. Habari katika ukurasa wa 4. Mdee wabunge wenzake waendeleza mapambano, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia afichua siri alivyoingia kwenye siasa, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Serikali yapunguza tozo ya ving'amuzi, habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuendeleza ushirikiano na NGOs, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kilio tozo miamala cha sikika, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gazeti hili likiandika tozo zilizopunguzwa, lakini pia tozo zilizoongezwa, ambapo tozo miamala ya simu zimepunguzwa kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 4,000. Kingamuzi kimepunguzwa kutoka kiasi cha shilingi 3,000 hadi 500 hadi 2,000. Tozo zilizoongezwa bidhaa za nje, pipi, chocolate shilingi 200 hadi shilingi 1,000. Chuma chakavu kwenda nje tani moja shilingi 138,000. Tozo zinazopendekezwa magari ya kigeni yanayoingia nchini shilingi 23,240 kwa kilomita 100. Uchafuzi wa mazingira shilingi 139,440. Malori shilingi 232,401. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT Wazalendo wataja maeneo 8 kuboreshwa, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Rais Samia afichua siri safari kisiasa, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Nipashe ni JK aona nuru taasisi ya Ruge Mutahaba, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika 6 wafariki dunia ajali ya lori, wamo askari JWTZ, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Chadema yataka zuio la mikutano ya kisiasa lifutwe, habari katika ukurasa wa 5. Mwalimu aliyejifungua mapacha 4 kupewa huduma maalum, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika wakala kanusha Mane kulipwa kidogo Liva, habari inaendelea katika ukurasa wa 22. Siri ubingwa Yanga Sports Club, hii habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni TAKUKURU Ole Sabaya bado sana, wasema bado wana kesi zake lukuki, nyingine kufunguliwa daa. Ofisi ya DPP nayo yajipanga kukata rufaa kwa kesi ya awali. Makonda naye akaliwa kooni kubenea ajipanga kwa rufaa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Mdee wenzake wapata kinga, mahakama yasema wasiguswe wabaki bungeni hadi kesho. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Siri ya mama Mkapa kwa Samia yanikwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Barrick yaahidi kuboresha makazi, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika mbaroni kwa kushirikisha wanafunzi kufukua maiti, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenyewe kusema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni Loliondo yametimia. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Mkuu wa gereza kortini kwa mauaji afikishwa pamoja na askari magereza wawili, akiwa mahabusu atumia simu kutoa maelekezo ya kikazi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Kuhusu kesi ya kina Mdee kutupwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 21. Manunguniko kambi ya Ruto Mlima Kenya, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Moi watengeneza mkono wa umeme, habari katika ukurasa wa 12. Mchechu aifunda NHZ ujenzi wa nyumba, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani likiandika pazia la ligi kuu kufungwa kesho, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni akina Mdee wa Banwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Jaji Warioba atoa onyo, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yashinda tuzo Korea, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika NCCR mageuzi hapatoshi, habari ni katika ukurasa wa 2. Mabilioni yapigwa Buchosa, habari katika ukurasa wa 19. Mtafiti aomba kibali kutibu VVU, habari katika ukurasa wa 19. Wakati huo gazeti hili pia limeandika Samia awashukia wazazi, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni watalii wafurika. Ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan akisema ni matokeo ya amani na utulivu. Awataka wananchi kuendeleza, awaweka mguu sawa wajasiriamali kuwa tayari kuchangamkia fursa zinazotokana na faida ya Royal Tour. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru limeandika atozwa faini 100,000 kisa kuiba punda wa baba yake. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Wabunge wahakikishiwa Rais Samia atatekeleza bajeti kwa kishindo. Habari ni katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, Majaliwa aziahidi NGOs kuendeleza ushirikiano. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi asema wamejipanga kutekeleza haki za binadamu.
Habari ni katika ukurasa wa 10. Huku gazeti Uhuru likiandika Mzee Mangula, Jaji Warioba wasisitiza maridhiano umoja wa kitaifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni lifti ilivyomuingiza Samia kwenye siasa, asimulia alivyopewa lifti na mke wa rais Mama Anna Mkapa kwa mshauri kuingia kwenye siasa, asema majibu yasiyoridhisha ya mawaziri kuhusu kero za wananchi yalimpa msukumo wa kufuata ushauri wa Mama Mkapa, ampongeza kwa kusaidia maelfu ya wanawake miaka 25 kupitia mfuko wa EOTF. Mfuko huo wawezesha wanawake wajasiriamali kufanya biashara ya shilingi trilioni 11. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mbunge akubali kuhama Msomera kwa hiari. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Maeneo ya malisho mifugo yatakiwa kusajiliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Watumishi sekta ya maji wapewa maelekezo. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo. Tukianza na gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga yatikisa Afrika, Senzo tumewakomesha, Nabi ataka usajili wa heshima CAF. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika mchezo unaofuata ni Yanga vs Mtibwa Sugar kesho Jumatano, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika tatu tu za mtaka Neymar. Habari inaendelea katika ukurasa wa 18. Striker mpya Simba kumekucha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wasauzi wang'oa kifaa Simba Sports Club. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika uchambuzi wa Edo ndani, tetesi za usajili Ulaya na hadithi kali, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Huku gazeti Mwanaspoti likiandika ligi kuu bara kesho Jumatano, Mbeya Kwanza vs Simba saa 10 kamili jioni, Maji Maji. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Katakiwa michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni mwamba huyu hapa, Yanga ya mshusha da ya mficha hotelini, ni mfungaji bora Zambia apewa mkataba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Waarabu wamwekea Sakho bilioni 1.3. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi ahidi surprise ya majembe mapya Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa Chico Nabi aifumua ripoti ya usajili Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika baada ya ubingwa GSM yatangaza neema Yanga Sports Club, huku gazeti hili likiandika kocha Al Ahly aitamani Yanga aipigia saluti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra lenye kusema ni uhondo tu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumanne leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.